Vizuri.
Niko bie.
Tumepita pia kwenye page ya Singida Black Stars, tumeona mmewapongeza Azam kwa kuweza kuandika historia ya kufuzu kwa mara ya kwanza. Mashabiki wa Singida Black Stars walitarajia hilo pia kesho kutoka kwenu? Mbona umeshusha pumzi hadi na
Of course bado sisi tuna kazi ya kufanya kesho.
Ndio.
Bado mechi iko 50-50. Lazima tuwape heshima yao Flambeau du Centre. Kama nimeitamka sasa hili jina linanipa shida, tumalizane nao tu.
Mimi mara ya kwanza nilikuwa nalisahau
Umelipatia.
Ulipatia.
Umelipatia maana
sahau kila wakati nauliza.
Lakini tunaamini tunacheza nyumbani, tunacheza na determination kubwa sana, tuna shauku ya kuingia hatua ya makundi kwa mara ya kwanza katika historia. Kila kitu upande wa maandalizi kimeenda vizuri kwa 100%. Hivi ninavyozungumza na nyie maandalizi yameshakamilika.
Ndio.
Kinachosubiriwa ni kesho saa 1 usiku pale Azam Complex, twende tukaifanye kazi ya dakika 90. Wachezaji wetu tunaamini wanajua umuhimu wa sisi kwenda makundi. Na wameona Azam wameshatangulia tayari, si ndio? Kwa hiyo tumebaki sisi na Simba na Yanga.
Ndio.
Ndio tuna mechi ambazo zinaenda kuamua hatima yetu. Inshallah timu zote zitafuzu.
Sawa, na kwa kile ambacho umekizungumza, kwa maana wachezaji wanaelewa hilo na pressure ikoje, nini ambacho mnazungumza kambini hivi sasa mnapokutana kulidoni ama katika mikutano rasmi?
Pressure kama pressure ya mchezo haiwezi kuwa kwa kiwango hicho kwa sababu tuna aina ya wachezaji ambao wameshacheza mechi za namna hii kwa tena nyingine kubwa zaidi ya hizi.
Ndio.
Kwa hiyo wanasaidia sana timu kwa kisaikolojia, hasa kwa wachezaji ambao hawakuwahi kushiriki. Lakini kama timu, kama uongozi pia hatuna pressure yoyote. Hatuna pressure kwa sababu tunaamini kwenye maandalizi ambayo yanafanyika, tunamwamini Miguel Gamondi.
Ndio.
Gamondi ndo mechi zake hizi.
Okay. Na
Mechi ambayo ni ya maamuzi ndio mechi ambayo Gamondi anaonesha ubora wake. Kwa hatuna hiyo pressure, lakini tuna tahadhari.
Okay.
Tuna tahadhari kwamba tunaenda kwenye mchezo ambao hata wanaokuja kucheza nao walivuka hatua ya awali, tukakutana nao hapa. Nao wana malengo yao. Na ugumu wa mashindano haya, nasema kila siku, ugumu wa mashindano yao, ili ufanikiwe lazima uharibie watu malengo yao.
Okay.
Na sio kazi rahisi kumharibia mtu malengo. KMKM sio kama wamefurahi.
Ndio.
Wameharibiwa malengo vibaya vibaya.
Ndio.
Chuma 7 si mchezo. Wanaenda kuongea nini na watu wao kule? Kwa ni mashindano ambayo yanahitaji kuheshimiana sana ili kuweza kufanya vizuri.
Ndio.
Tunajua wapinzani wetu watajipanga vizuri, lakini na sisi tumejipanga vizuri zaidi hasa tukiwa hapa nyumbani.
Na umezungumza namna ambavyo mna wachezaji nyota wenye experience kubwa ya michuano ya Afrika. Pengine kuna wachezaji rasmi ambao mmewakabidhi, naambia bwana, wewe mchezo huu tumekupa, uende ukaipambanie nembo, uwa motivate wenzako na uzungumze nao vizuri ili tuondoke na ushindi.
Hapana, hamna mchezaji mmoja au wawili ambao wamekabidhiwa mechi. Hii mechi imekabidhiwa kila mchezaji atakayepata nafasi ya kucheza.
Okay.
Yaani kesho kama mchezaji yupo kwenye mipango ya kocha, ameshapewa jukumu la kuifanya hiyo kazi. Yaani kesho hata kipa akiweza kufunga afunge.
Ili Singida iende robo finali.
Sio kipa afanye tu bahati mbaya magoli yaingie kwetu.
yaingie.
Akiweza kufunga na yeye afunge. Kama atapata nafasi ya kufunga. Kwa kila mchezaji dhamira yake ni kuhakikisha anaipambania timu kwenda makundi. Yaani mechi ya kesho sio ya kushinda tu. Ni mechi ya kwenda kuandika historia kwa Singida Black Stars.
Ndio.
Kama ambavyo Azam leo wameandika historia yao ya kwanza. Tena wamechukua miaka mingi, 20 ngapi sijui nyie.
Milioni 45, 10 ya
Achana na hela kwanza, muda miaka mingapi?
Azam
okay, miaka
17.
27.
17, miaka 17, miaka 18, 17 ndio tangu wamepanda daraja 2008.
Maana tangu ameanzishwa 27.
Azam tangu imeanzishwa mwaka gani?
Okay, hii miaka 21.
Miaka 21, si ndio? Usibishane na mchambuzi. Miaka 21 wanakuja leo kuingia hatua ya makundi. Nimemwona mpaka kaka yangu Popati analia. Anabubujikwa na machozi.
Makamu wa rais.
Ile ni furaha iliyopitiliza kwa sababu ameandika historia. Hata sisi tunaamini inshallah kesho tukiingia, mimi nataka niandae machozi tu ya kutosha.
Yaani unataka ulie tena, sio kufurahi.
Nataka machozi ya furaha,
Ni machozi ya furaha.
Okay.
machozi ya furaha.
Hapo sawa.
Kwa sababu tunastahili, kama tutaingia hatua ya makundi tunastahili kujipongeza kwa staili hiyo.
Okay. Sofa na Hussein, ulikuwepo pale Burundi wakati Flambeau wamesawazisha bao lenu na kufanya mizani iwe sawa bao 1-1.
Yes.
Kadhalika Wakanda na Square Republic kwa upande wa Kipenga alikuwepo pale kushuhudia hilo likitokea. Pasi ukiachana na kocha Miguel Gamondi na wachezaji, benchi la ufundi, lakini huku nje ya uwanja na hata ndani ya uwanja watu wengine mkitazama mnaona pale Flambeau kuna sehemu ilituzidi. Pale sisi tuliteleza wenyewe ndio maana wakaa sare. Udhaifu gani ambao mmeuona kwa Flambeau na kesho mnaweza mkautumia kama silaha ya kuandika historia yenu?
Udhaifu ambao utakuwa umeonekana, itakuwa umeonekana udhaifu wa kiufundi. Na hilo ni eneo la kocha Miguel Gamondi.
Okay.
Yeye ndo anajua ni madhaifu gani ambayo ameyafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini kikubwa ambacho nachoweza kusema, lile goli lilituuma. Ile goli ambayo tulifanya makosa tukaadhibiwa, lilituuma sana kwa sababu lilibadilisha kabisa mchezo. Na lilibadilisha kabisa hata vile ambavyo tulikuwa tunafikiria.
Okay.
Sisi tuliamini ile mechi kama vile tulivyopata ushindi tungeweza kuondoka na ushindi ule ili kazi iwe rahisi nyumbani. Lakini imeenda kufanya kazi imekuwa ngumu zaidi. Kwa sababu na wale wamepata confidence kwamba inawezekana, wakaja wakafanya lolote katika ardhi ya huku nyumbani kwetu.
Ndio.
So mchezo ni kama umeanza upya. Sisi ule tumesha usahau. Tuliumia na nini lakini tumesha usahau. Hiyo mambo ya kusema tuna advantage tumeshinda goli moja sijui na nini, hiyo hatufikiri kabisa. Fikra yetu tunaenda upya kwenye mchezo wa kesho, na hata wachezaji wanafahamu kesho ni mechi ya kushinda tu. Hakuna excuse ya kutafuta matokeo ya sare ya bila kwa bila ili tuende. Tunaenda kupambana kwa lengo la kutafuta ushindi ili tuwe salama na tuweze kuingia kwenye makundi bila kubahatisha.
Na kwa kikosi cha Singida Black Stars kilichosafiri kwenda Burundi na wengine waliosalia, kuna wachezaji wowote ambao watakosekana katika mchezo wa kesho?
Of course wapo wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa kesho. Lakini sitawataja.
Kwa nini sasa?
Hivi Maarufu game iliyopita hakucheza.
Wale Warundi wanajua Kiswahili.
Okay.
Maarufu game iliyopita hakucheza. Maarufu Tchakei na alikuwepo kambini. Hii
Na alikuwepo safarini pia.
tum expect kwenye game.
Tchakei hakucheza kwa sababu tu ya mipango ya kocha, wala alikuwa hana shida yoyote. Alikuwa hana kitu ambacho kinamfanya asicheze. Alikuwa hana kadi ya kumzuia kucheza, alikuwa hana majeraha ya kumzuia kucheza. Ni game plan tu ya mwalimu, hakumuhusisha mchezaji. Lakini Maarufu yuko sawa, kama atapata nafasi kesho anaweza akacheza.
Na mmetoka kule katika uwanja wa CCM Liti, mmekuja Azam Complex. Mechi ya kwanza mmecheza pale na APR pale nchini Rwanda, mkashinda Rayon Sports kutokea pale Rwanda, mkaweza kushinda, lakini kesho mnakwenda kucheza kwa mara nyingine katika uwanja wa Azam Complex. Ni uwanja wa namna gani mnavyozungumza huko, na ile feeling kuwa mko nyumbani mnaiona pale Azam Complex?
Yeah, kwa sababu sisi uwanja wetu tunaotumia nyumbani, na of course tumekuwa tukiutumia hata kwenye training hivi karibuni tulipokuwa nyumbani Singida, ni uwanja unaotumia nyasi bandia.
Okay.
Azam Complex ni nyasi bandia. Na tumeshautumia pia kwenye mazoezi, tumeshautumia kwenye mechi, wachezaji wameshauzoea. Kwa hiyo si uwanja mgeni kabisa kwa timu yetu. Hawa wachezaji wengine ambao tumewasajili washachezea sana pale. Sawa sawa, wana feeling nao ule uwanja. Kwa uwanja kwetu si kikwazo, lakini hata hawa wapinzani wetu nao viwanja vyao kule ndio hivyo, wana train kwenye artificial. So kwenye swala la uwanja wote hatutakuwa wageni wa uwanja, ila kwa atmosphere pale Azam sisi tumeizoea zaidi kuliko mgeni wetu, na hiyo inaweza ikawa advantage kwetu. Lakini mwisho wa siku ni mbinu na mikakati, na wachezaji wakijitoa 100% ndio itakavyotupa ushindi. Kwa sababu kama sisi tuliweza kupambana katika uwanja wao kule ambao wameuzoea na hatukufungwa, hata wao wanaweza kuja kupambana hapa kama hatutakuwa serious. Kwa ni seriousness ambayo nitaamua matokeo ya kesho.
Na ukiachana na motisha goli la Dr. Samia Suluhu Hassan, nimemwona Anicet Bashange anakuuliza Masanza, anasema Masanza, mmewawekea bonus wachezaji wenu kwenye mechi hiyo ya kesho?
Of course. Bonus ipo. Wewe mechi ya kihistoria usiweke bonus.
Watalamba vitu.
Wewe vipi bana wewe?
Shingapi? Shingapi hapo Kibunda?
Shingapi Masanza, nikajenga urafiki.
Kesho baada ya mechi nitaitaja.
Tutajie sasa hivi ili tujue nimpigie nani, niwaambie tugawane.
Watu wanaweza akaongeza dau huko.
Na okay, kwa upande wao.
Kwa hiyo sisi tumeweka bonus na wachezaji wanafahamu. Hata mechi ya mwanzo kulikuwa na bonus ile ambayo tulicheza na Rayon Sports, ilikuwa na bonus ya kuwa motivate wachezaji. Lakini bonus nzuri zaidi ni historia ambayo wachezaji wanaenda kushiriki kuiandika ya Singida Black Stars, kuingiza timu makundi. Kila mchezaji ana shauku kama ambavyo walikuwa na shauku ya kuipa Singida kombe.
Ndio.
Kuna watu wanaanza kusahau sisi tuna kombe. Tuna kombe jamani.
La kimataifa.
La kimataifa.
Ndio.
Ile ile shauku tunaiona pia kwa wachezaji wetu kwenye mechi ya kesho. Wanatamani kuiandika historia nyingine kubwa kwa timu yetu kwa kuipeleka hatua ya makundi, na kwa quality ambao wachezaji wetu wako nayo. Tunaamini inshallah mambo yakienda vizuri kesho tunaenda kuingia hatua ya makundi.
Wakanda, Hussein amezungumza, lakini wewe umetazama kwa karibu Flambeau du Centre, lakini pia unaifahamu vilivyo Singida Black Stars. Amezungumza Masanza kwamba hawajamkabidhi mchezaji yoyote, kila mchezaji ana jukumu la kuipatia Singida ushindi na kuweka historia.
Sahihi.
Lakini kwa upande wako ukikitazama kikosi cha Black Stars, mchezaji gani ni game changer kesho? Tutarajie kuona yeye hata plani ya mwalimu ikishindwa anaweza akawa akaibeba Singida Black Stars.
I think tukianza kuiangalia game iliyopita ya Flambeau na Singida, it was more of Moment ambazo Singida alizipata uwanjani na kushindwa kuzitumia kuliko hata namna ambavyo Flambeau alikuwa na uwezo wa kumadhibu Singida. Sababu moment pekee ambayo ilikuwa ni thrilling kwa Flambeau ilikuwa ni ile moment ambayo Amas anarudishwa back pass na mwisho wa siku Edson Munaba anaenda na mpokonya mpira mguuni na anafunga. Baada ya hapo hakukuwa na moment nyingine ambayo Flambeau aliitengeneza na ukasema hii ni clear cut chance ambayo wanaweza kuitumia na kufunga goli. Moment zao nyingine nyingi zilikuwa ni kushoot nje ya box, mashuti ambayo hayakuwa na athari kubwa kulifata lango la Singida. Lakini kwa ukubwa zaidi wachezaji ambao walikuwa wana uwezo wa kuiathiri mechi kwa Flambeau, mtu wa kwanza ambaye unaweza ukataja impact yake moja kwa moja alikuwa ni Edson Mundaba, ambaye kwa taarifa nilizonazo Edson kesho hatakuwepo. Na Edson ndiye aliyefunga lile goli.
Au ni mindset?
It's not mindset, kwa sababu pia nimejaribu kufuatilia baada ya kupata zile taarifa, nikajaribu kufuatilia kwenye picha za Flambeau, nimejaribu kufuatilia kwenye kikosi kilicho arrive, sijamuona Edson Mundaba kwenye kile kikosi. Kwa hiyo inawezekana hii ikawa ni advantage kubwa sana kwa Singida kuelekea kwenye huu mchezo wa kesho, ambapo sasa kwa upande wa Singida kuna wachezaji wengi ambao hata bila kumwambia kwamba hii mechi ni ya kwako, ana uwezo wa kuibeba game. Mfano leo hii, kwa nini uanze kumwambia Clatous Chota Chama kwamba anatakiwa kuibeba Singida kwenda kwenye hatua inayofuata? Angalia namna ambavyo aliperform kwenye ile mechi iliyopita, angalia namna ambavyo alikuwa na zile moments zake kadhaa uwanjani. I think he was one of the brilliant players kabisa kwenye zile dakika 90 zote. Ukiachana na huyo Clatous, mwangalie mtu kama Morice Chukwu kwa namna ambavyo aliperform kwenye ile game. I think alikuwa very solid kuhakikisha kwamba Flambeau alifikia kabisa lango la Singida. Lakini ukitoa hapo, kulikuwa kuna captain Aucho ambaye yes alikuwa ni captain uwanjani, lakini angalia kulikuwa kuna wachezaji wengine viongozi ambao nimemtaja mtu kama Morris. Kuna muda alikuwa anaituliza timu ile tempo baada ya pressure ya goli ile kufungwa, Morris aligeuka akawa tena kama ni captain mwingine ndani ya kikosi alivyokuwa anaituliza timu. Kwa hiyo ni wachezaji ambao kwenye hizi moment muhimu, kwenye hizi moment kubwa, wana uwezo wao binafsi bila hata kuambiwa na mtu, wakaenda uwanjani na kuibeba timu, na mwisho wa siku timu ikafanikiwa kuondoka na matokeo positive kwenye ule mchezo wa kesho. Na hii ndio faida ambayo Singida anaenda nayo kwenye ule mchezo kwamba